Ajira kwenye sekta ya umma zimepungua na wahitimu wameongezeka, wamekuwa wengi. Kwa hiyo sekta ya ajira haiwezi kuajiri zaidi ya milioni 1. Kwa ujumla nadhani watumishi wa serikali hawazidi milioni 1, na kwa mwaka wanaajiriwa wachache sana. Sasa kutokana na ukweli huu, it's a fact, TIA nasema TIA na efficiency ikawa imekuwa imeingia namna gani ya kujaribu kutatua swala hili. Kwanza hebu tu unpack neno efficiency. Kuna mtu anaweza kuniambia efficiency maana yake nini? Ufanisi. Na ndio mwendo unavyoenda sasa hivi. Na hata kama ukimsikia Mheshimiwa Rais anaongelea sekta binafsi ndio itabidi iendeshe uchumi. Sasa sekta binafsi utakuta kama mara nyingi ni watu binafsi, ni private sector. Kwa hiyo maanisha private sector ikiwa ina upungufu mkubwa, inafanya vizuri, moja kwa moja ikiungana na sekta umma, uchumi utakuwa. Ndio nia kubwa ya serikali. Kwa hiyo ndio mawazo ambayo TIA tumejaribu kuwa tunaendelea nayo katika vituo mbalimbali kwa hili. Kwa hiyo kwa leo sasa, baada ya hotuba hii fupi, tunataka kutokana kwamba kuwa na idea mbalimbali, tuna sasa kufungua kwamba ifunguliwe business idea competition, mashindano ya mawazo ya uibuaji wa mawazo ya kibiashara. Kwa hiyo kwa kutumia maneno haya nasema kwamba sasa business idea competition imefunguliwa rasmi na tunatakiwa kwamba iendelee na itakuwa kila mwaka, na kama rekta alivyozungumza pia kutakuwepo na siku hizi tunatumia neno maokoto. Kutakuwepo na maokoto kwa wengine ambao watakuwa wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa njia hii nasema kama business idea competition imefunguliwa rasmi hapa.
Tena makofi mengi zaidi, makofi tena. Inatosha, inatosha. Tafadhali tujiongezee makofi mengine. Alafu
Mimi naitwa Saidi Msendo Chuguma, ni mwenyekiti wa bodi na ni mchumi pamoja ni wakili. Haya ambayo yamefanyika leo ni muhimu sana kwa vijana kwa kujua kwamba, kwa sababu ni ukweli kwamba ajira za serikali au zile sekta umma ni chache, na ni kwamba sekta binafsi ndio inabidi iwe na ajira. Kwa hiyo kitendo hiki cha kwamba tunawahamasisha vijana kuja na mawazo yao ya kibiashara na kiuchumi kuweza kuwezeshwa kiasi kwamba wao watajiajiri na pia watakuwa na uwezo wa kuajiri wengine, na kuna mifano bora ambayo imeshakuwepo kabla. Kwa hiyo wao sana sana ni kuwa karibu na walimu wao na kuwa na karibu na wawezeshaji wao, watapata maendeleo mbalimbali, na hata sehemu nyingine kwa baadaye hata wanaweza kupata uhakika kwamba wanaweza kupata sehemu ya kusapotiwa na taasisi za fedha. Kuwezekana tutafanya utaratibu huo kwa ajili ya kuhakikisha kama mawazo yao yanatimia.
Yangu naitwa Profesa William Amos Pallangyo, ndio mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Kwa leo tuko kampasi yetu ya Mbeya, na kampasi yetu ya Mbeya imefungua kitu tunaita Business Idea Competition. Haya ni mashindano ya mawazo mbalimbali ambayo yanaweza yakatumika baadaye kama sehemu ya ajira ya wanafunzi wetu. Kimsingi wanafunzi wetu tunawafundisha masomo ya darasani, lakini pia tunawafundisha vitu ambavyo wanaweza vikawasaidia baadaye ili waweze kujiajiri.
Leo tuko Mbeya. Tupo hapa tuna workshop ambayo tunawawezesha vijana waweze kujifunza juu ya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, tuna topic inaitwa employability skills, kwa maana kuwapatia ujuzi waweze kufahamu nini wategemee pale wanapoenda kutafuta ajira. Mwajiri anaajiri nini na mwajiri haajiri nini, kwa sababu katika ulimwengu wa sasa ambao nafasi moja ikitangazwa wanakuja watu 200, 300, 400, manake lazima sifa ndogo ndogo ndo zinazozingatiwa sana, kwa sababu sifa kubwa kubwa kila mtu anazo. Sasa hivyo ndo tunataka tujifunze. Tuna mtaalamu kutoka Mbeya DC ambaye ni afisa utumishi mzoefu wa miaka mingi, atakuja kueleza wanapokuwa kwenye interview zao, wanapoajiri wanaajiri nini hasa, ili vijana wetu wawe sawa sawa. Lakini eneo la pili, tunawafundisha pia kuhusiana na kitu kinachoitwa innovative business idea development skills and pitching. Kwa lugha rahisi ya Kiswahili ni namna ya kuweza kutengeneza mawazo bunifu ya kibiashara na namna ya kuyawasilisha vyema kwa wale wadau wanaoweza kufadhili au kutoa kufadhili huo mradi au hiyo biashara anataka kuifanya.
Kwa nini tunalifanya hili? Tunaona sasa hivi duniani watu wengi wana shida na bunifu mbalimbali kwenye kuendeleza biashara zao, lakini pia makampuni yana changamoto za kiutawala, za kimasoko, za management kwa ujumla. Na sisi tukifundisha biashara, basi tunao vijana ambao wana mawazo ambayo yana utatuzi, lakini pengine wanakosa namna nzuri ya kuyaweka ili yaonekane haya mawazo yanafaa. Sasa tunaye mtaalamu ambaye amemaliza chuo cha MUST, lakini vile vile ana certificate kutoka Harvard ya mambo ya innovation, mambo ya ubunifu, ana certificate kutoka Birmingham kwa mambo ya ubunifu. Huyu mtaalamu atakuja kuwaeleza vijana wetu. Lakini yeye ameshiriki mashindano mbalimbali, ameweza kupata fedha kutoka COSTECH kwenye miradi mbalimbali aliyofanya, ameweza kushindana mpaka East Africa level, na sasa hivi ana mradi mkubwa sana wa kusaidia umma kwa kutengeneza vitu mbalimbali. Sasa huyu kijana tunataka awaeleze vijana wenzie kwamba ukitaka kushiriki, ukiona kuna shindano, kuna call, wanasema tunatoa fedha kwa ajili ya mtu atakayeleta ufumbuzi wa jambo hili. Sasa huyu anawezaje kuingia kwenye huo mchakato na akashinda zile fedha? Lakini kwa ujumla wake ni kwamba unaweza sio tu kutangaza mashindano. Ukiwa na wazo lako la biashara, unataka kutafuta wawekezaji, unataka kutafuta mtaji, unawezaje kuliweka vizuri halafu ukaenda kusimama na kuliwasilisha sasa mbele ya wale wadau wenye hela zao tayari wanatafuta mawazo ambayo yanalipa ili waweze kuwekeza kama ambavyo dunia za wenzetu wanafanya. Tunaona kuna show kubwa kubwa kama The Shark Tank ya Marekani ambao watu wanaenda na mawazo yao, alafu na watu wanawasikiliza wanasema mimi hapa nawekeza 20%, nawekeza 30%. Kwa hiyo tunawatengeneza vijana wetu katika mchakato wa kuweza kufikiri, kutengeneza, kubuni, kuunda na kuwasilisha vizuri, kwa sababu changamoto.
Kwa majina naitwa Justin Bahati, ni mbunifu lakini nimekuja katika semina hii ya CPD kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi na wahitimu kuweza kuwajengea uwezo wa kujiajiri. Kama tunavyojua kwamba sasa hivi soko la ajira limekuwa na ushindani, wahitimu ni wengi ukilinganisha na siku za nyuma, lakini nafasi za kazi ni chache. So kimbilio lililopo ni mtu kuwa na uwezo wa kuweza kutengeneza ajira binafsi. Sasa huu uwezo tunaujenga vipi? Ni kwa kuwasaidia wenyewe kutambua fursa zilizopo na kuwa wabunifu. Okay. Katika hii session nimepanga kuwaambia namna gani wanaweza kutengeneza mawazo ya kibunifu ya kibiashara, kwamba sio kila wazo linaweza kuwa wazo la biashara, inabidi uwe na wazo ambalo ni la kibunifu. Lakini pia nitawaambia ni namna gani wanaweza kuwasilisha yale mawazo yao, tunasema kupitch. Namna gani unaweza ukawasilisha wazo lako kwa mtu ambaye labda ni mwekezaji au ni mteja wa ile bidhaa uliyoitengeneza akashawishika kuinunua. Binafsi nimekuwa na mafanikio katika sekta ya ubunifu ambapo nimefanikiwa mwaka 2020 kupata ufadhili kutoka COSTECH wa dola 10,000, ambapo tuliandika wazo lilikuwa linahusu jinsi ya kuchakata takataka za plastic na kuzibadilisha kuwa nishati ya mafuta aina ya diesel. Lakini pia tumeweza kupata mradi mwingine wa dola 24,000 ambao tunafanya na watu wa IHI, Ifakara Health Institute, ambao hii tunatengeneza kifaa tiba ambacho kitawasaidia manesi kuweza kuhamisha na kuweka miili kwenye majokofu yale ya mochwari kwa urahisi zaidi. Lakini pia mbali na hapo tumefanya pia ubunifu mwingine ambao tulitengeneza kifaa ambacho kinaweza kupima gesi, matumizi ya gesi nyumbani na kumtaarifu mtumiaji kwamba gesi yake imeisha ama iko katika hatua gani. Na pindi itakapoisha, hicho kifaa kina uwezo wa kuagiza. Kwa hiyo yeye atabonyeza tu pale kwenye kile kifaa, kitaweza kuagiza gesi, itakuja nyumbani. Na huo mradi pia umeweza kufadhiliwa na COSTECH. Hizi zote ni kutokana na hizi skills ambazo nimezidevelop kwamba namna gani ya kuandika wazo zuri la biashara na namna gani ya kulielezea lile wazo lako ili kumshawishi mfadhili au mteja aweze kukuunga mkono katika kufanikisha hilo.
Kwa majina naitwa Siti Nyerenga, ni afisa utumishi mwandamizi katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya, ambaye nina ubobezi wa miaka 9 kazini katika kufanya kazi zaidi ya halmashauri moja na pia katika kupata kuwekwa katika nyadhifa mbalimbali. Kwa wanafunzi na shauri kwa namna ambavyo sasa hivi kazi na teknolojia ilivyokuwa kubwa, ni usitegemee sana kuajiriwa, kwa sababu kwanza graduates wamekuwa ni wengi katika hizi fani ambazo tunazisomea. Yaani ukija kuangalia watu takriban hata miaka 5 iliyopita watu wengine bado hawajaajiriwa. Kwa hiyo nitoe rai, mwanafunzi unapoenda darasani Au unaposoma kozi fulani, unajua kuna muda tunasoma ili tuweze kukopu na mazingira. Kwa hiyo ukiwa umesoma na ukajiajiri unaweza ukafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwamba wanafunzi, unapomaliza chuo usitegemee ajira, tegemea kujiajiri, kwa sababu kujiajiri pia kunalipa na pia kuajiriwa pia ni kama utumwa fulani. Ila ukiwa na kazi ambayo ni wewe mwenyewe umejiajiri, you can manage your time wewe mwenyewe.
Jina naitwa Anzawe Mgeni, Rais wa Serikali ya Wanafunzi katika Taasisi ya Uhasibu Tanzania, kampasi ya Mbeya. Binafsi nimeona umuhimu mkubwa wa mafunzo ya Career Development Program, yani CDP, ambapo viongozi wa taasisi ya uhasibu wameyatoa kwa wanafunzi wetu, kwa sababu kupitia programu hii tunaenda kupata watu wa vipaji mbalimbali waweza kujiajiri nje ya taaluma. Kwa mfano, kwa kipindi ambacho kimeenda kupita ndani ya TIA Mbeya tumeenda kupata wabobezi, watu wameenda kutoka na ujuzi wa utengenezaji wa chaki nje ya tasnia yao ya uhasibu kama taasisi ambayo wanafunza. Lakini pia baadhi ya mambo wameenda kuyafanya kiutaalamu zaidi, kwa maana ya utunzaji wa hesabu, vitabu vyao vya hesabu nje ya kuajiliwa, waenda kujiajiri na kutengeneza misingi ya uhasibu kuitekeleza kwa vitendo kwa ajili ya ustawi wa jamii na jumuiya nzima wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Emmanuel Winford Mwaitenda, ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na ustawi katika serikali ya wanafunzi TIA kampasi ya Mbeya. Leo nazungumzia kuhusiana na Career Development Programs. Hii ni programu ambayo imeanzishwa na administration kwa ajili ya kutusaidia sisi wanafunzi kujitambua, especially kwa wale wajasiriamali na watu wenye vipaji mbalimbali na karama tofauti tofauti. Umuhimu wa Career Development Programs kwetu sisi tunapotoka nje ya chuo, yani maisha baada ya chuo, inatusaidia sana kujitengenezea fursa mbalimbali, kwa sababu tunafundishwa namna ya kuendeleza ujasiriamali wetu, namna ya kukuza kipato chetu, namna ya kusave, lakini pia tunafundishwa namna gani ya uajiri, jinsi gani tunaweza kuajiri na jinsi gani tunaweza kupambana kwenye soko la ajira.
Kwa majina naitwa Salome Damas Moshi, nasoma chuo cha uhasibu TIA Mbeya, mwaka wa tatu, uhasibu wa umma. Kwa siku ya leo tumezindua career development katika chuo chetu ambayo imetuweka katika nafasi nzuri tukaelewa ni jinsi gani mtu anaweza akajiajiri mwenyewe na pia anaweza akahudhuria katika interview mbalimbali na kufanya vizuri. Zoezi letu hili la leo limetupa uwezo ambapo mtu unakaa namna gani unaweza ukajiposition vizuri katika kuandaa CV yako ambayo itaweza kukubalika kwa mwajiri na akaweza kuwa convinced kukuajiri wewe mwenyewe.
Majina naitwa Hadija Omari Mtatula, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu kwa kozi ya uhasibu. Pia ni waziri wa elimu kwa hii serikali ya wanafunzi hapa Chuo Taasisi ya Uhasibu Tanzania, kampasi ya Mbeya. Kwa kifupi, hii Career Development Skills ni program ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kutuelimisha sisi wanafunzi ambao tunaendelea na elimu na wale ambao wameshamaliza elimu wako huku mtaani wanatafuta ajira, wengine wanataka kujiendeleza. Pia inatuelimisha ni jinsi gani ya kujitengeneza sisi kama sisi ili tuende kwenye hizi competition za ajira, ili tuweze kucompete na kuendana na vile vigezo ambavyo wanavihitaji waajiri tofauti tofauti.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.